Kila mwanadamu aliyezaliwa na mwanadamu ana nyota yake, na hii nyota huanza kuzungumza kuanzia siku unayozaliwa, rafiki yangu. Sijui sasa yako ni aina gani yenye ukizaliwa imekaa tu imetulia, huanza kuzungumza siku ambayo unazaliwa, rafiki yangu, hii nyota. Hivyo mpendwa, kwa haraka sana nataka tuende katika kitabu ya Mathayo, Mathayo mlango wa 2 mstari wa 1. Biblia inasemaje? Tunaanzia pale. Yesu azaliwa mjini Bethlehemu mkoani Yudea, wakati Herode alipokuwa mfalme. Punde tu baada ya kuzaliwa kwake, wataalamu wa nyota kutoka mashariki walifika Yerusalemu, wakauliza, yuko wapi mtoto mfalme wa Wayahudi aliyezaliwa? Tumeiona nyota yake ilipotokea mashariki, tukaja kumwabudu. Haleluya, msikilizaji. Punde tu Yesu alipozaliwa. Nimekuambia kwamba mtu yoyote ambaye amezaliwa na mwanadamu yuko na nyota. Yes, yuko na nyota. Maana Biblia inasema punde tu alipozaliwa Yesu tuliona nyota yake. Maana hii haikuwa nyota ya kawaida. Yes, kuna nyota ziko mawinguni, ziko nyota nyingi, ziko nyota. Lakini wewe unapozaliwa nyota yako ni special. Nyota yako inasumbua wale wataalamu wa kusomea nyota, astrologist. Inawasumbua. Nyota yako inawafanya hawawezi tulia, They are unsettled. Nyota ambazo tuko nazo ziko na majina. Kwa sababu gani? Ya Yesu ni nyota ya mfalme, ufalme. Maybe nyota yako ni ya pesa. Maybe mwingine ni nyota ya nini? Ya elimu. Mtu anasoma vitabu mpaka unashangaa. Akiongea Kiingereza ni kana kwamba anateleza. Nini inafanyika? Nyota yake. Na nilisema kwamba kila nyota ina uwezo wa mwangaza wake, zote haziko na mwanga same. Mwangaza hazitoshani. Kwa hivyo kila mtu anayezaliwa nyota yake huwa inaangaza immediately. Bwana Yesu asifiwe. Ya Yesu alipozaliwa mara hiyo tu, yani kutoka ndo ilikuwa ngumu. Alipotoka tu hivi pa wasomaji, ngoja nikwambie, those are monitoring spirits. Roho ambazo zinachungulia, zinakodoa, ziko zinaangalia, zinapeleleza. Uko na watoto tatu kwa mfano, kwa watatu aliyesoma zaidi na ni mzuri anasaidia familia ni mmoja, wengine hakuna chenye wanafanya, wameketi tu. Ama uko na watu wanane kwa mfano, na kwa watu wanane hawa ni mmoja tu ndo anasaidia familia, ndo bidii, ndo kila kitu. Alafu kifo kikikuja kwa boma kinachukuanga huyo, hawa ambaye ni bure wanabaki tu hapo na wewe, ndo uzidi kuwa na maskini. Mbona kifo imeendea tu huyo? Nyota yake inaangaza. The enemy does not take what is not important. Adui huwa hachukui kitu ambacho si bora, adui anachukua kitu ambacho kinakuumiza. Kwa hivyo hawa jamaa wanakuja wanasema, yuko wapi mfalme? Wakati wa Yesu alipozaliwa, watoto wengi walizaliwa, lakini waliendea specific, hii ingine si ya kawaida. Ndio maana wewe kama mzazi kwa boma unaweza sema mtoto fulani ni mzuri, huyo ndiye mtuma kwako. Achana na fulani, fulani ni msumbufu, nyota yake ya kusumbua. Fulani ni mtiifu sana, lakini fulani hapana. Ni nini? Hata wewe unatambua nyota zenye watoto wako wamebeba. Mzee wewe unaamua kuuza mashamba yako nini nini, kwa sababu umeona nyota ya mtoto mbeleni ni nyota nzuri sana. Lakini shida ni kwamba hata sisi wazazi watu kae chini tukasoma, mtoto pengine nyota yake si ya kusoma, unauza shamba, unauza, baadaye anatoroka na sanduku akiendanga kwake. Ama kama ni kijana anakula school fees. Usimlaumu hata kidogo, kwa sababu kitu ambacho kimefanyika hapa ni nyota. Nyota yake ni ya sumbufu, nyota yake ni ya unyenyekevu. Hapa wasomaji wa nyota wanasema tumeona nyota yake, na in fact tena hiyo wanakuwa specific, mfalme. Hii nyota ya Yesu haikuwa nyota ya kawaida. Rafiki yangu unasikiliza masaa ya asubuhi, nyota yako ni aina gani? Je, nyota yako ni ile ambayo inasumbua hata wasomaji wa nyota? Wewe umebeba nyota gani? Yesu ndo anazaliwa tu hivi, eh?
Na kinachofanyika ni kwamba wasomaji wa nyota wanasema tumekuja kumsujudia mfalme. Watu huwa hawaabudu mtu mwenye si mfalme, huwa hawasujudi mtu ambaye mfalme. Tumekuja kumsujudia, haijalishi ndiye amezaliwa tu saa hizo. Lakini nyota yake sisi tumeiona inasema yeye ni mfalme. Kwa hivyo nyota yako inaanza kuangaza siku unapozaliwa. Wewe acha kutudanganya pati nyota yako inaanza kuangaza kama umezeeka. Nyota yako siku unazaliwa inaanza kuangaza. Nyota yako siku unazaliwa inaanza kusumbua watu. Leo tuko tunaomba katika ulimwengu wa kiroho. Vitu vingi vinatambulika katika ulimwengu wa kiroho. Shetani anachungulianga maendeleo yako ya mbele, anaangalia vision yako, anaangalia mambo yako katika ulimwengu wa kiroho, in spiritual realms. Hizi vitu zote zinafanyika katika ulimwengu wa kiroho. Wewe unachungulia, unalia, nikianza biashara ya hoteli nafanya kidogo imeanguka. Oh, nikifanya sijui, nikifungua mtuma imeanguka. Nikianza biashara ya nyanya imeanguka. Nyota yako iko wapi? Hello? Mtu atasema, oh, binti wa Yesu, inamaanisha hapa nilikuja by accident. Hebu tuendelee kusoma nini inafanyika na nyota ya Yesu. Maana is a different nyota. Ni nyota ya kipekee, ni nyota ya kiufalme, ni nyota ya ulinzi, ni nyota ya amani, ni nyota ya uhai. Ndani ya hii nyota Bwana Yesu iko na nyota ya ufalme, iko na nyota mtu wa amani, iko na nyota ya kurejesha watoto wa Mungu kwa Mungu, iko na nyota ya kupeana uhai, iko na nyota ya kusamehe. Unabeba nyota moja kila siku na unatuingia hapa. Beba nyota. Hata tukijaribu Kiswahili, beba manyota. Yes. Jamaa huyu ako na pesa lakini mnyenyekevu sana. Jamaa huyu ako na azini lakini ni mtu mungwana sana. Yaani kuna vinyota vingine ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Si umejenga tu nyumba semi permanent. Unatembea ni kama kijiji yote inakuona. Semi permanent. Na unatembea ni kanake wewe nyota yako ni bure. Haleluya. Nyota yako ni bure. Kwa sababu nyota yako haifai kuridhika na semi permanent. Kuna mtu hapa ni mdogo na amezaliwa hata hajajua kunyonya, lakini watu wamekosa amani tayari kwa sababu ya nyota yake. Halo. Mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, yeye pamoja na wakazi wote wa Yerusalemu. Basi akawaita pamoja makuhani wakuu wote, walimu wa sheria, akawauliza, Kristo atazaliwa wapi? Nao wakamjibu, mjini Bethlehemu, mkoani Yudea, ndivyo manabii walivyoandika. Sio ni mstari wa 6 sasa, dada yangu ama ndugu yangu. Bethlehemu, nchi ya Yudea, wewe si mdogo kamwe kati ya miji maarufu ya Yudea, maana kwako atatokea kiongozi. Hapo Herode aliwaita, maana kwako atatokea kiongozi atakayewaongoza watu wangu wa Israeli. Amen. Atakayeongoza watu wangu wa Israeli. Mstari wa 7. Hapo Herode alipowaita faragani hawa wataalamu wa nyota, akawauliza wakati hasa ile nyota ilipowatokea. Kisha akawatuma Bethlehemu akisema, nendeni mkachunguze kwa makini habari za mtoto huyu, mkishapata nileteni habari ili nami niende kumwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia kwamba Herode aliposikia habari ya huyu mtoto nyota yake, alifadhaika. Ilimsumbua. Wakati nyota yako inaanza kuchipuka, inasumbua watu, inawahangaisha hata mandugu zako, inahangaisha watu wa familia yenu, inahangaisha jamii yenu, inahangaisha utokapo uingiapo. Hata marafiki zako waliokupenda wanaanza kuchukizwa na wewe. Wakati unakuja unaambia mtu, mimi nimepata kazi na hii kazi kwa mwezi ninalipwa 80,000. Mimi nimepata kazi Na kwa hii kazi nimepata tena pia promotion. Mimi naenda kuolewa, kadi ya harusi ndio hii. Unaonesha mtu mwenye amekaa kanisani zaidi ya miaka 30 na nikana kwamba wandugu hamuoni. Boss atakuwa na shida na wewe. Yes. Nyota. Wewe mama unaenda kwa mama wenzako ukifurahia, Mungu amenibariki sana. Mtoto fulani Jumamosi ijayo wanaleta mahari yake. My friend, unaambia mtu ambaye mama ambaye watoto wake kuanzia wa kwanza mpaka wa mwisho wamezalia nyumbani. Atakachofanya ni hiki. Mstari wa 8. Kisha akawatuma Bethlehemu akisema, nendeni mkachunguze kwa makini habari ya huyu mtoto. Atachukua jina ya mtoto wako akapeleka kwa mganga, amwambia chunguza hii jina imebeba nini. Mganga anamwambia fine, hii jina nikichunguza imebeba mahari, imebeba kuolewa na harusi, familia inayo furaha, mke wake na yeye na mume wake ni watu wa amani, utajiri iko juu ya hii nini, nyota yake inaangaza. Funga hiyo nyota. Yes! Sitaki kusikia hiyo habari, funga hiyo nyota. Wakae kama watoto wangu walivyokaa nyumbani. Huyo mwanaume hata muachane na yeye, amkatae, aende aoe mke mwingine, ama sivyo akimuoa amletee wa pili, wa tatu, amsumbue. Funga hiyo nyota. Akiwa mbaya sana anasema geuza, leta kwa mtoto wangu fulani. Ya mtoto wangu inasemaje? Ya mtoto yako hakuna mbele wala nyuma. Ako na watoto mmoja lakini atazalisha wawili pia nyumbani. Rudisha huko. Shida ilikuwa nini? Ni wewe mama umesahau kwamba nyota watu wanaenda wanachunguza. Unaona Herode anatuma hao watu wasomaji wa nyota, kwendeni munichunguzie ako wapi. Herode anasumbuka mpaka Biblia inasema akaita mkutano. Rafiki yangu, nyota yako watu wanajiita mkutanoni. Watu wanajiita mkutanoni. Yaani uko na nyota mpaka watu wanakuonea wivu. Wewe ni tajiri mpaka people envy you, mpaka tena government inakuonea wivu. Hiyo ndio nyota ninaiongelea bwana, sio nyota ya kujenga semi permanent na unatusumbua. Si nyota yenye maajiriwa tu askari na unasema nitawapiga piga kwa hii kijiji. Muelewe mimi ni polisi. Muelewe mimi ni mwalimu. Hizo ni nyota gani uko nazo rafiki? Yaani ndio umeinuliwa tu kidogo. Hizo ni nyota maskini. Yes, rafiki yangu, nyota maskini ambazo hazina mbele wala nyuma. Nyota iliyo bora ni lazima watu wajiite kwa mkutano kwa ajili yako. Amen. Inamaanisha you expanding, unaenda inaangaza, inasumbua watu. Mtu ananiambia binti wa Yesu kweli. Soma mstari wa 3. Tuko katika kitabu ya Mathayo mlango wa 2, tumeanzia mstari wa kwanza hadi wa 8. Kwa hiyo mstari wa 3 inasema, Mfalme Herode aliposikia hayo, alifadhaika yeye pamoja na wakazi wote wa Yerusalemu. Basi akawaita pamoja makuhani wakuu wote, walimu wa sheria, akawauliza, Kristo atazaliwa wapi? Nao wakamjibu, mjini Bethlehemu mkoani Yudea. Ndivyo nabii alivyoandika. Vitabu vitafunguliwa kukuhusu wewe ni nani. Huyu ni mtoto wa nani? Yaani unapita unasema, huyu ni mtoto wa nani? Anatoka wapi? Umaienda kwa ofisi na kila mtu anaulizana, huyu ni nani? Amekuja kutafuta nani? Nini? Nini inafanyika? Nyota yako inaangaza, inawasumbua. Nyota ya Yesu, nyota ya Yesu,